Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu, ameendelea kutupa neema na kibali cha kuendelea kuwepo katika siku ya leo. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema hii na kwa ajili ya kibali hiki ambacho ametupatia cha kuendelea kuwepo katika siku ya leo. Kama kawaida, kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Jackson Komando. Tunaendelea pale ambapo tumeishia. Naona kuna tatizo kidogo ambayo ilikuwa imetokea la kiufundi hapa. Tunaendelea na hatua ya nne, kipindi cha nne ambacho mwanadamu ambacho amepitia ni kipindi cha ahadi. Kipindi cha nne ni kipindi cha ahadi, kipindi cha ahadi. Tunaona kipindi cha ahadi kinaanzia kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mpaka kwenye Kutoka sura ya 20. Inaanza kwenye Kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo 12 mpaka Kutoka 20, Kutoka 20. Tunaona pale Mungu anamuita Ibrahimu kwenye sura ya 12, kitabu cha Mwanzo kwenye sura ya 12, kwamba anamwambia Ibrahimu atoke kwa jamaa zake na kwenye taifa lake, kwamba aende mpaka pale atakapo mwelekeza, na Mungu anamuahidi ahadi, kipindi cha ahadi. Mungu anamuahidi Ibrahimu kwamba atamfanya kuwa taifa kubwa na atampa uzao kama mchanga wa bahari. Kwa hiyo tunaona Mungu anamwahidi Ibrahimu. Hicho ni kipindi cha nne, kipindi cha nne katika vipindi ambavyo wanadamu wamepitia, kipindi cha nne na kipindi cha tano. Hichi kipindi cha nne mwisho wake nimesema ni kwenye kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya 20, sura ya 20, kwenye amri zile kumi, amri kumi, Torati, sheria inaanza. Kwa tunaona kipindi cha tano ni kipindi cha sheria, kipindi cha tano ni kipindi cha sheria, kuanzia Kutoka mpaka Kalvari, pale Yesu aliposulubiwa, Yesu aliposulubiwa. Kwa hiyo kuanzia Kutoka sura ya 20 mpaka tuseme labda Mathayo sura ya 28, sura ya 27, sura ya 27, mstari ule wa 45 mpaka 49. Tunaona pale Yesu ndipo ambapo anakata nini? Anakata roho. Kwa hiyo kuanzia kipindi hiki kipindi cha tano kilianzia kwenye mlima ule wa Sinai kwenye Kutoka 25, kwenye Kutoka 20 mpaka kwenye kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo 20 27, 27, 45 mpaka 49, pale Yesu anakata roho, anakata roho na kufufuka kwake moja kwa moja, kufufuka kwake. Kwa hiyo pale ndipo ushindi ulipotokea. Kwa hiyo Agano Jipya likaanza, Agano Jipya likaanza, ambapo ndio kipindi hiki tulicho nacho, kipindi cha sita, kipindi cha sita ambacho ni kipindi cha kanisa ama kipindi cha neema, kipindi cha neema ambacho Bwana Yesu ndiyo muasisi, ndiyo pia ameleta ukombozi huu tulio nao, kipindi cha kanisa, kipindi cha utawala, utawala wa kanisa. Na utawala wa kanisa sio utawala, ni utawala katika ulimwengu wa roho. Maana ndicho kitu ambacho pia Wayahudi ilikuwa kama sababu pia ya ama wale viongozi wakati ule wa kumuua Yesu, walipokuwa wanasikia kwamba Yesu ni mfalme, na Yesu anasema kweli yeye ni mfalme, lakini wasijue kwamba yeye ufalme wake sio ufalme kama ufalme wa wanadamu, kwamba kutawala kama wanadamu. Yeye ufalme wake ni ufalme wa rohoni. Kwa tunaposema kwamba ni utawala wa kanisa, kipindi cha utawala wa kanisa, ni utawala wa kiroho, utawala wa kiroho. Naweza kuwa ndio kuna serikali na serikali zinatawala. Ndio maana kile kitu ambacho alichokiona Nebukadreza kwenye ile sanamu, kwenye nyayo, nusu nyayo ilikuwa ni chuma, nusu nyayo udongo. Kwa hiyo pale ilikuwa ni tawala mbili tofauti, tawala ni tawala mbili tofauti, kama jinsi udongo na chuma haviwezi vikashikamana, vivyo hivyo utawala wa kanisa na wa serikali Ni vigumu sana. Ndio maana unaona ukianza mambo ya kiroho, lazima kuna watawala wa kidunia unaweza wasikuelewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni tawala mbili tofauti, tawala mbili tofauti. Kwa hiyo utawala wa kanisa ni utawala wa kiroho, ni utawala wa kiroho. Sisi mamlaka yetu yako rohoni, tunaweza kufanya chochote kile rohoni, chochote kile rohoni. Tunaweza tukafanya lolote lile kwa nini? Kwa njia ya roho. Na bahati nzuri kitu kabla hakijatokea mwilini kinaanzia rohoni kwanza. Kabla kitu hakijatokea mwilini kinaanzia kwanza rohoni. Kabla hatujakiona kwenye macho ya damu na nyama, kinaanzia rohoni. Kwa hiyo wakati huu tulionao au kipindi tulichonacho ni kipindi cha sita, kipindi cha kanisa ama cha neema. Lakini sasa nilipoanza nisema kwamba kuna kipindi kingine ambacho tunakitarajia, ni kipindi cha saba, kipindi cha utawala wa Kristo, kipindi cha utawala wa Kristo pamoja na kanisa. Kipindi cha utawala wa Kristo, yaani miaka 1000, miaka 1000. Na namna ilivyo utawala huu wa kanisa utatokea, utaishia pale kanisa litakaponyakuliwa. Na kwa taarifa yako, muda wowote, saa yoyote, muda wowote, saa yoyote Yesu anaweza akaja. Nadhani video ambayo nitakayofuata nataka nitapandisha video ambayo inayohusu kinachoendelea Israeli na Palestina. Tazungumzia kiunabii ili kwamba ujue kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea, uelewe kiunabii kwamba ni kitu gani ambacho kinachoendelea pale kiunabii, uelewe ni kitu gani ambacho kinachoendelea pale. Kwa hiyo iko hivyo mwana wa Mungu, iko hivyo mwana wa Mungu. Kipindi cha kanisa kinaishia pale kwenye kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo sura yake ya tatu, sura yake ya tatu. Pale kipindi cha kanisa kinaishia pale. Kuanzia sura ya 4, kuanzia sura ya 4 mpaka 19, kuanzia sura ya 4 mpaka 19. Hiki ni kipindi cha utawala wa mpinga Kristo. Hiki ni kipindi cha utawala wa mpinga Kristo kuanzia kwenye sura ya 4 mpaka 19, mpaka 19 ni kipindi cha utawala wa mpinga Kristo. Uelewe. Kuanzia 20 mpaka 20, kuanzia 20, kusoma kitabu cha Kutoka 20, sura yake ni ya kwanza mpaka 6. Pale utaona utawala wa Kristo kwamba Yohana akamwona malaika ameshuka na mnyororo mkubwa, akamfunga yule joka. Alimfunga miaka 1000, alifunga miaka 1000, alifunga miaka 1000. Baada ya miaka 1000 atakiwa pia aachiwe. Na neno la Mungu linasema ataachiwa kwa muda mchache ili kwamba aweze kudanganya watu, na atadanganya watu, na baada ya hapo atakamatwa. Akishakamatwa, ndipo sasa kwenye sura ya 21, sura ya 21, tunaanza kuona sasa hukumu ya kiti cheupe, yaani hukumu ya mwisho, kwamba sasa kila mmoja, wote sasa, wote wanadamu wote wanakaa mbele ya kiti cheupe kwa ajili ya kupokea, ni kwa ajili ya kupokea hukumu, kwa ajili ya kupokea hukumu. Kwa hiyo iko hivyo mwana wa Mungu. Na kwenye sura ya 22 tunaanza kuona pale mbingu mpya, nchi mpya. Kwa hiyo tunaweza kuona mbingu mpya na nchi mpya kitabu cha Ufunuo 22, 22. Kwa hiyo iko hivyo mwana wa Mungu. Na kwa leo nitaishia hapo. Kwa leo nitaishia hapo. Lakini usichoke kwenda kuangalia video ambazo naenda kupandisha ili kwamba uendelee kupokea maarifa ya kiroho. Najua wakati huu ni wakati ambapo Tanzania tuko kwenye mambo ya siasa. Kwa hiyo najua watu wengi wako busy na mambo ya siasa, wako busy na mambo ya siasa. Ndio maana hata ukipandisha video ya neno la Mungu unakuta wanaoangalia ni wachache, kwa sababu watu wako busy na mambo ya siasa, kuangalia kwamba Polepole anasema nini, kuangalia kwamba Gwajima anasema nini, kuangalia kwamba Mange Kimambi anasema nini, kuangalia Msigwa anasema nini. Wako busy sana kuangalia mambo kama hayo, lakini lazima pia ujue neno la Mungu lipo, uendelee kusikiliza, uendelee kufuatilia, maana hiki ndio chakula cha kiroho. Mungu akubariki sana na kutakia amani ya Bwana. Huu sio mwisho, bado utaendelea kupandisha masomo mengine. Na kutakia amani ya Bwana. Shalom, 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 shalom.